Ya neema yako kubwa ambayo imetubeba Mungu wetu. Asante kwa sababu umetushika kwa mkono wako ulio hodari asubuhi ya leo. Asante kwa sababu hatungelikuwa hai kama sio wewe Mungu wetu, wewe ambao umepigana hata vita vyetu vya sirini Mungu wetu. Ni mengi ambapo adui alikuwa ametupangia Bwana, lakini katika yote umezidi kuwa mwaminifu kwetu Bwana. Pokea sifa, pokea utukufu asubuhi ya leo Bwana. Tunakushukuru na tunakuinua, maana wewe ni mwaminifu Mungu wetu. Hujakubali tuangamie asubuhi hii ya leo, hujakubali miguu yetu ikatereze Mungu wetu, ila umetushikilia tu kwa upendo wako Bwana, ila umetubeba tu na kutuondoa katika majaribu Bwana, umetushika tu na kutuondoa katika mazito katika maisha yetu. Wiki nzima umetulinda na umetuhifadhi Bwana, unatulisha na unatuvisha kwa sababu ya neema yako Bwana. Tuko hivi tulivyo si kwa sababu ya wema wetu Bwana, maana kama ungetazama wema wetu Bwana, hakuna angesimama asubuhi hii ya leo, lakini tunatambua na kuelewa tu ni kwa sababu ya huruma zako. Ndio sababu tunaliinua jina lako asubuhi ya leo Bwana. Jina lako litukuzwe na jina lako liinuliwe, mfalme mwema. Asante kwa sababu hakuna Mungu mwingine kama wewe Mungu wetu. Ndio sababu tumeamua kuja kukuabudu wewe Mungu wetu, hata kwamba kungekuwa na miungu mingi sana ya kuabudu asubuhi ya leo, tumechagua kukuabudu wewe Baba yetu uliye mbinguni. Tumechagua kukutukuza wewe Mungu wetu. Tumechagua kukuheshimu wewe asubuhi ya leo na kukusanyika mbele zako kama vile neno lako linavyosema ya kwamba tuje nyuani mwako kukushukuru kwa matendo yako makubwa. Pokea sifa, pokea utukufu asubuhi ya leo Bwana. Tuna kila sababu ya kukushukuru Mungu wetu. Tuna kila sababu ya kuliinua jina lako. Tuna kila sababu ya kusema wema wako juu ya maisha yetu. Maneno yetu hayawezi kutosha asubuhi ya leo kusema jinsi ulivyo mkuu kwetu Bwana. Maneno yetu yana uchache mwingi sana Bwana, kusema ukuu wako hatuwezi Bwana, ila mioyo yetu ina shukurani asubuhi ya leo kwa ajili ya uaminifu wako katika maisha yetu. Mioyo yetu ina shukurani siku hii ya leo kwa ajili ya upendo wako uliotupenda sana. Mioyo yetu ina shukurani asubuhi ya leo kwa sababu ya rehema na neema zako juu ya maisha yetu. Asante kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu Mungu wetu. Asante kwa sababu hakuna mwingine kama wewe. Hatuwezi kukulinganisha na chochote asubuhi ya leo. Hatuwezi kukufananisha na chochote asubuhi ya leo. Ni kwa sababu umeweza mioyo yetu Bwana kwa matendo yako makubwa juu yetu. Asante hata kwa yale hujatenda kwetu Mungu wetu. Si ni wewe unasema wakati wako ukifika utatenda. Hata kwa hayo tunashukuru asubuhi ya leo. Kungali Bwana tutakungoja Bwana, kama mtumishi wako alivyosema ya kwamba nilimgoja Bwana kwa subira naye akaniitikia. Asubuhi ya leo tutakungoja tu Bwana, tukiendelea kukushukuru Mungu wetu kwa yale ambayo hayujatenda Mfalme. Ni kwa sababu tuna imani kwako Mungu wetu ya kwamba utazidi kutenda katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu wewe ni mwema Bwana. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu sana. Asante kwa sababu hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna wa kufananishwa na wewe juu ya maisha yetu. Hakuna Mungu aliye na uweza kama wako asubuhi ya leo. Tunalihimidi jina lako takatifu Bwana. Asante kwa sababu unatosha Mungu wetu. Asante kwa sababu unatosha mfalme wa amani. Asante kwa sababu unatosha Mungu mwenye nguvu zote. Asante kwa sababu umetosha Mungu mwaminifu. Tunakuaminia asubuhi hii ya leo Bwana ya kwamba uko pamoja nasi Bwana, uko mahali hapa katika jina la Yesu. Neno lako linasema mahali wawili au watatu wamekusanyika, wewe uko pale, na tumekuja kukushukuru maana uko mahali hapa, uko mahali hapa kupokea dhabihu za mioyo yetu, uko mahali hapa kutuinua katika kiwango kingine, uko mahali hapa Bwana kuponya nafsi zetu, wote waliofinyilika, uko mahali hapa Bwana kuwakomboa wote waliofika mwisho, uko mahali hapa Bwana kutenda jambo, maana tutaondoka kama jinsi tulivyoingia Bwana, maana una kusudi nzuri juu ya maisha yetu Bwana. Ndio sababu tunaliinua jina lako asubuhi ya leo, ndio sababu tunakuaminia wewe Mungu wetu, ndio sababu tunakuaminia wewe Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa na utukufu.
Maana unastahili Bwana.
Sifa
Uhimidiwe na uabudiwe, maana hakuna mwingine kama wewe Bwana.
kuabudu kwa kuwa
Wewe ni mwema siku zote, ndiyo maana tunakushukuru Mungu wetu. Wewe ni mwema kila wakati, kila saa na kila dakika Mungu wetu.
kwa sababu
Wewe ni mwema sana Mungu wetu. Wewe ni wa pekee sana Mungu wetu asubuhi ya leo. Ndiyo sababu tunaliinua jina lako. Ndiyo sababu tunakiri wema wako na fadhili zako maishani mwetu Yesu. Ndiyo sababu tunakiri uaminifu wako katika maisha yetu Baba mwema, katika jina la Yesu Kristo. Unatosha Bwana zaidi ya chochote. Wewe uliye wa dhamana zaidi ya yote Bwana. Ndio maana tumekuchagua wewe asubuhi ya leo. Tuna pengine pa kukimbilia ila ni kwako Yesu. Tuna pengine pa kutazamia ila ni kwako Yesu. Wewe uliye mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu, kwako Bwana tunatazamia sasa asubuhi ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wetu, unastahili sifa. Asante Mungu wetu, unastahili utukufu Yesu. Unastahili sifa na heshima asubuhi ya leo Bwana, kwa jina la Yesu. Pokea sifa na utukufu Yesu. Asante maana unapendeza Bwana. Asante maana unapendeza asubuhi ya leo Yesu. Wewe uliye hai tunakuabudu Yesu. Unayetosha tunakuinua Yesu.
Wewe watosha, wewe watosha Bwana, haufananishwi, haulinganishwi Yesu.
Maana hakuna kama wewe Mungu wetu. Asante Yesu. There is nothing you cannot do. You are Yahweh. You are Yahweh. There is nothing you cannot do. You are Yahweh. You are Yahweh. There is nothing you cannot do. You are Yahweh. You are Yahweh. There is no mountain you cannot move. You are Yahweh. You are Yahweh. There is no mountain you cannot move. You are Yahweh. You are Yahweh. There's no situation you cannot change. You are Yahweh. You are Yahweh. There is nothing you cannot do. You are Yahweh. You are Yahweh.
Shukuru Bwana kwa sababu hakuna jambo ambalo ni zito mbele za Bwana. Mwambie Bwana ni asante kwa sababu hakuna jambo zito usiloliweza. Hata kama umefika mwisho siku ya leo, mwambie Bwana ni asante kwa sababu yote unayaweza. Mwambie Bwana nina imani kwako, wewe unaweza yote, kutenda makubwa, kutenda zaidi.
There is nothing that you cannot do, Lord Jesus. You do, Lord, exceedingly above what we expect, Lord.
Maandiko yanasema hata zaidi ya yale ambayo tunajua, yale ambayo tumeyaona, Mungu wetu ako na uwezo wa kutenda katika jina la Yesu.
You that is exalted on high, Lord. You that is lifted on high, King of glory, Lord.
Asante kwa sababu hakuna jambo zito kwako Bwana.
There is nothing that you cannot do. There is no mountain that you cannot move, Lord.
Wewe unayeweza kutenda makubwa Bwana.
We are here to exalt you, Lord, because we know, Lord, you are the King of kings and the Lord of lords.
Wewe unayeweza kutenda maajabu katika maisha yetu. Wewe ambaye tunakuamini asubuhi ya leo Mungu wetu, kwa sababu hujawahi shindwa na lolote, mfalme wa amani.
We worship and exalt you, Lord. You that is lifted and glorified on high.
Ndio maana tunakuaminia wewe katika maisha yetu Bwana.
You that is mighty, Jesus. There is none that is compared to you, Lord.
Wewe unayeweza kutenda mambo makubwa, wewe unayeweza kutenda mambo ya ajabu.
There is none that is compared to your glory. There is nothing that is compared to your kingdom, Lord.
Ni wewe tunatukuza asubuhi ya leo kwa uaminifu wako.
We are here to worship you, Lord. We are here to uplift you, Lord.
Wewe tunakutukuza Bwana kwa sababu wewe ni muweza wa yote.
We are here to exalt you, Jesus, because there is none like you, Lord.
Tunalihimidi jina lako takatifu asubuhi ya leo, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu zote Bwana.
You are Yahweh, King of glory. You are Yahweh in our lives, oh my Father. You are Yahweh in our families, Lord.
Pokea sifa na utukufu, maana wewe ni Bwana.
We are here to exalt you and to say that you are Yahweh, Lord.
Natuambia kwamba mizigo yote tuyalete kwako Bwana, na wewe utatupumzisha, mfalme wa amani. Na asubuhi ya leo tunakuaminia katika maisha yetu ya kwamba unaweza kutenda mambo makubwa juu ya maisha yetu asubuhi ya leo Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu wewe ni mwema Bwana. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu Mungu wetu. Jina lako litukuzwe, mfalme wa amani. Jina lako liinuliwe katika maisha yetu Mungu wetu. Wewe muweza wa yote, tunakutukuza Bwana.
You are Yahweh, Lord Jesus.
Wewe muweza wa yote, tunakutukuza mfalme asubuhi ya leo. Maana wewe ndiwe nguvu zetu, wewe ndiwe tegemeo letu Bwana. Tuna pengine pa kukimbilia ila ni kwako asubuhi ya leo Bwana. Kosa tunakimbilia katika kiti chako Bwana, ili tukaweza kupata rehema na neema zako asubuhi ya leo Bwana, katika jina la Yesu Kristo mfalme wa amani. Pokea sifa na utukufu, maana unastahili Mungu wetu. Jina lako lihimidiwe na jina lako liabudiwe Bwana. Unaweza kutenda, unaweza kufanya mambo makubwa zaidi ya tuombavyo. Unaweza, unaweza kufanya mambo makubwa, makubwa zaidi ya tuomba.
Unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya. Tupaze sauti tukisema unaweza, unaweza kufanya, unaweza, unaweza kutenda mambo makubwa. Yesu, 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 imba unaweza, weza kufanya, unaweza kutenda, weza kutenda mambo makubwa zaidi. Imba unaweza, weza kufanya, unaweza, weza kutenda mambo makubwa zaidi ya tuombavyo. Can we give just the Lord a shout of praise? Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. We thank you for your mercies. We thank you for your grace. We want to enter into praise and we want to praise the Lord. Today is a celebration Sunday, so we are praising God more, si ndio? So if you're happy, raise a shout. Nasema do as I say, but don't do as I do. So we want to shout to Jesus, si ndio? We want to shout to Jesus. In a count of 3. 3, 2, 1. Can we shout to Jesus? Hallelujah. Thank you, Jesus. There is none like you, Lord. Thank you, Jesus. Now turn to your neighbor, mwambie, Father Abraham and many sons, and many sons, oh Father Abraham, I am one of them, and so are you. So let us praise the Lord. Father Abraham, I have many sons, and many sons, so Father Abraham, I am one of them, and so are you. So let us praise the. Can we go round greeting a neighbor, greeting a friend as you dance to Jesus? Aye. Father Abraham, come on. How many sons, how many sons, oh Father Abraham, I am one of them, and so are you. So let us praise the Lord. Right hand, Father Abraham, and many sons, and many sons, oh Father Abraham, I am one of them, and so are you. So let us praise the Lord. Right and left hand, Father Abraham, and many sons, and many sons, oh Father Abraham, I am one of them, and so are you. So let us praise the Lord. Right and left and right foot, Father Abraham, and many sons, and many sons, oh Father Abraham, I am one of them, and so are you. So let us praise the Lord. Right and left and right foot, left foot, Father Abraham, and many sons, and many sons, oh Father Abraham, I am one of them, I am one of them, and so are you, and so are you. So let us praise the Lord. And left and right, left.
Around Father Abraham and many sons and many sons of Father Abraham. Turn around, I am one of them, and so are you. So let us praise the Lord. Shout to Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus. I five your neighbors. We shout to Jesus. Shout to Jesus one more time.
Hallelujah.
Aye. 1, 2, 3, twende. Wapi vigelegele kwa Yesu? E Bwana wangu nitakuimbia. E Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumuzi nitakuimbia, wakati ningali na pumuzi nitakuimbia. E Bwana wangu,
Bwana wangu nitakuimbia.
E Bwana wangu,
Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumuzi nitakuimbia, wakati ningali na pumuzi nitakuimbia. E Bwana.
Mfalme wangu nitakuimbia. E Baba yangu nitakuimbia, wakati ningali na pumuzi nitakuimbia, wakati ningali na pumuzi nitakuimbia. E Bwana wangu,
Bwana wangu nitakuimbia.
E Baba yangu,
Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumuzi nitakuimbia, wakati ningali na pumuzi nitakuimbia. E Bwana.
E Bwana wangu nitakuimbia. E Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumuzi nitakuimbia, wakati ningali na pumuzi nitakuimbia. E Bwana wangu,
Bwana wangu nitakuimbia.
E Bwana wangu,
Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumuzi nitakuimbia, wakati ningali na pumuzi nitakuimbia. E Bwana.
E Bwana wangu nitakuimbia. E Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumuzi nitakuimbia, wakati ningali na pumuzi nitakuimbia. E Bwana wangu,
Bwana wangu nitakuimbia.
E Bwana wangu,
Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumuzi nitakuimbia, wakati ningali na pumuzi nitakuimbia. E Bwana.
Ale cheza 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 cheza. Ai. Unabakia Mungu, unabakia Mungu, unabakia Mungu wa milele milele Bwana.
Unabakia Mungu, unabakia Mungu, unabakia Mungu wa milele.
Unabakia Mungu, unabakia Mungu, unabakia Mungu wa milele milele Bwana.
Unabakia Mungu,
Baba Baba wa milele. Unabakia Mungu, unabakia Mungu, unabakia Mungu wa milele milele Bwana. Unabakia Mungu wa milele. Unabakia Mungu, unabakia Mungu, unabakia Mungu wa milele milele yote. Baba Baba Ai. Hakuna mwingine kama wewe Bwana Baba ya ai, hakuna mwingine kama wewe. Mungu wa uwezo, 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 Mungu wa ushindi, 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 Mungu wa ushindi. Haya, tuweke mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono. Twende. Wapi vigelegele vya shangwe kwa Yesu? Ai. Ai. When all is said and done, utabakia kuwa Mungu. When all is said and done, utabakia kuwa Mungu. Ay, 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 ay. When all is said and done, utabakia kuwa Mungu. When all is said and done, utabakia kuwa Mungu. Ai, twende, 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 twende. Yee. Alishuka kidogo. Ai. When all is said and done, utabakia kuwa Mungu. When all is said and done, utabakia kuwa Mungu. When all is said and done, utabakia kuwa Mungu. When all is said and done, utabakia kuwa Mungu. When all is said and done, utabakia kuwa Mungu. 1, 2, 3, 2. Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani yawe? Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani jamani? Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani yawe? Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani yawe? Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani yawe? Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani yawe? Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani yawe? Ah, ni Yesu ayoyoyo. Ah, eh, ayoyoyo. Ah, ayoyoyo. Ayoyo, ayoyo. Ah, Mikono hivi, mikono tu hivi. Twende.
Ni Yesu.
Ayo yo yo.
Ayo Ni Yesu.
yo yo. Ah.
Ni Yesu.
Ayo yo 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 yo.
Ni Yesu.
Ah.
Ni Yesu.
Ayo yo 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 yo. Ah.
Ni Yesu.
Ayo yo yo. Yo yo yo.
Ni Yesu.
Ah.
Ni Yesu.
Ayo yo yo.
Ni Yesu.
Twende. Twende. Cheza cheza. Cheza na tena. Cheza tena. Twende twende. Haya, nataka kuwafunza style nyingine. Ni rahisi tu. Hii ni style ya warembo, ni rahisi tu. Unafanya na maringo. Sawa, wanaume hata sisi tutafanya na maringo, sawa. 1 2 3, tunaenda tu hivi pole pole tu. Pole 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 pole. Wapi maringo? Maringo kidogo. Unaweka ka smile kadogo tu, ka smile tu kidogo tu. Haya, tuongeze energy. Twende.
Ni Yesu.
Ayo yo yo. Yo yo yo.
Ni Yesu.
Ah.
Ni Yesu.
Ayo yo yo yo.
Ni Yesu.
Ah.
Ni Yesu.
Ayo yo yo.
Ni Yesu.
Ah.
Ni Yesu.
Ayo yo yo. 1 2 3 1. Ai. Oh Yesu wa baraka, wa baraka, wa baraka. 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 Oh Yesu wa upendo, wa upendo, wa upendo. Oh Yesu wa upendo, wa upendo, wa upendo. Oh Yesu wa upendo, pendo, wa upendo. Oh Yesu wa upendo, wa upendo, wa upendo. Ah, Yesu namba moja, namba moja, namba moja. Wapi vigelegele kwa Yesu?
Haleluya, haleluya! Shangwe na vigelegele, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Asante sana. Nafikiria tumekuwa katika hali ya kumusifu Bwana, na Biblia inatuambia kwamba mwenye pumzi na msifu Bwana. Mtu ambaye hawezi kumsifu Bwana ni mtu ambaye ni maiti, huyo hawezi So long as unaishi, unapumua, una mikono, hauna sababu ya kumu praise Mungu na kumworship kwa sababu ya matendo yake makubwa juu ya maisha yetu. Kwa hivyo tukiwa katika hali hiyo, nitamuuliza ndugu Humphrey, atakuja atatuongoza kwa ombi la pamoja. Tunaendelea kuombea jamii yetu, tunaombea kuombea kanisa la Bwana, tunaombea pia na taifa letu. Tunalikabidhi mbele za Bwana wakati kama huu kwamba Mungu atuongoze kupitia kwa viongozi wetu, na najua kwamba yote inawezekana. Sisi wote kama tumesimama kama unaweza, na sisi wote kama tumeaminia Mungu wetu, maana ana uwezo. Karibu sana.
Haleluya. Baba Mungu wetu wa mbinguni, tumekuja mbele zako. Ndani mwetu tumekuja na shukrani, ni kwa sababu wiki iliyopita tulikuja hapa tukaomba waandamane nasi. Kati ya sisi tuko na shukurani, ni kwa sababu Mungu umetulinda, umetupa uhai, umetukirimia mahitaji yetu yote, umetupa tumaini, umetulindia mpaka watoto wetu, umetulindia jamii zetu, na Mungu umetuhifadhi kama kanisa za ECC. Tunakushukuru asubuhi ya leo. Tunasema ni asanti e Yehova. Tunasema hakuna mwingine kama wewe. Ni wewe tu unayestahili kuinuliwa. Ni wewe tu unayestahili kusifiwa. Ni wewe tu unayestahili kutukuzwa. Ni kwa sababu Yehova umetutenda zaidi ya jinsi vile tulifikiria. E Mungu, tulipoondoka hapa kuna wengi walikuwa wameshukishika sana. Mungu ulituinua ukatushika mkono. Kuna wengine walikuwa hawana tumaini. Mungu uliwapa tumaini. Na siku ya leo tumekuja hapa tukisema sifa hizi ni zako. Ni kwa sababu kama sio wewe sisi hatungekuwa vile tulivyo. Tunapumua kwa sababu umetuwezesha. Tunaongea kwa sababu umetuwezesha. Tunaona kwa sababu umetuwezesha. Kuna marafiki zetu wengine tumekuwa nao hata wiki iliyopita hawapo, wameondoka, wameenenda. Jehova, sisi umetupendelea tu. Tunaomba damu ya Kristo iliweka pale msalabani ikazidi kutamalaki ndani yetu. E Baba, asubuhi ya leo tulikuja hapa tukaweze kusikia kutoka kwako. Na David akasema alifurahi wakati walipomwambia akaenende kwa nyumba ya Baba. Tuko hapa tena Baba, tunakutazamia ukanene nasi. Tunatazamia e Mungu wa rehema ukatembelee kila mmoja ambaye amefika hapa. Damu ya Kristo limeweka pale msalabani ikafikie kila mmoja. Achilia Roho yako Mtakatifu akanene ndani ya kanisa hili asubuhi ya leo. Lord, we are bringing down the power of darkness, confusion of any kind that can reign in this place. Lord, we lift you high for you are mighty. Kristo alikuja kwa sababu Mungu ya upendo wako wa agape. Ulitupenda hata kabla sisi hatujakujua. Asante e Mungu. Asante kwa hiyo upendo. Asante Yehova, many a times we have done wrong and neglected to do what is right. We are coming before you, O God, asking for your forgiveness. Forgive us as a church. Forgive us as an individual. Forgive us as a family. Forgive us the way we are, God. That unapoanza kunena nasi, ukaweze kukubalika mbele zako. Angalia Yehova, katika nchi hii ya Kenya tumekuwa na tataziko, e Jehova. We Christians, you cannot differentiate Christians and pagans. We have become the same. Baba, tunaomba asubuhi ya leo, kama kutakuwa na fedha zile chafu zinazopewa watu ili wapige kura, Mungu tunaomba Wakristo tukatae na tusimame na kusema tutakutazamia wewe, kwa sababu wewe ndiyo unachagua kiongozi, sio fedha. E Baba, kanisa hili liko na mchungaji. Baba, tunamleta mbele zako pamoja na familia yake. Mungu kamtembelee, kamtende Mema, e Yehova. Sikuwa kiongozi wake Baba, tembea naye na ukampe uongozi na hekima ya juu ile uliyompa Solomoni akaweze kuitumia, ni kwa sababu ni wewe uliyemchagua katika kanisa hili. Asante Baba. Kuna wale wanahusika pamoja naye, kuna mapastors wengine ambayo tuko na wao katika kanisa hili, kuna management system katika kanisa hili Baba, wote tunawaleta mbele zako. Wanapokuja mbele zako wakikuogopa na kujua ya kwamba wako mbele zako Baba, tunakuomba hata nasi tunapoingia hapa, tumeingia na matatizo mbalimbali.
Yes, Lord.
Kuna wengine wetu ni wagonjwa, kuna wengine wana matatizo mbalimbali.
Yes, Lord.
Mungu watembelee.
Yes. Yes, Lord.
Tuanze siku ya leo nawe, nena nasi Baba, tunajua umetuandalia neno la siku. Kuwa nasi, tutakushukuru na kusema asante. Na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.
Asante Yesu. Amen. Tushangilie Bwana kwa wema wake na uaminifu wake. Nafikiria tunaweza keti na unaweza kumkaribisha aliyo karibu na yeye, umkaribishe katika nyumba ya Bwana, muonyeshe upendo wa Bwana. Maana pia sisi Mungu ametupendelea kwa bure, hata sisi tuupeane kwa bure. Kwa hivyo nataka kuchukua nafasi hii kuwakaribisha sana katika ibada yetu ambayo Mungu ameandaa. Neno lake linasema katika Psalms 118 verse 24 kwamba this is the day which the Lord has made, for we will rejoice together and be glad in him. Kwa hivyo Mungu ametupatia nafasi nyingine ya kuwa mbele zake, ili kwamba tufurahie pamoja na yeye. Kwa uwepo wake kuna nguvu na kuna uponyaji. Kwa hivyo karibu sana, usikie uko nyumbani mwa baba yako. Hakuna mtu atakuuliza swali ukiwa katika nyumba ya baba yako. Kwa hivyo karibu sana. Ninajua kwamba tumekuwa na shughuli za hapa na pale, lakini tumekuja tena mahali hapa kumwambia Bwana katika mlima huu, na Mungu wako na anaongea. Kwa hivyo ni vizuri kumtazamia Mungu wetu, maana ni mwaminifu. Na wale ambao wako online tunawashukuru sana. Thank you for watching us. Let us appreciate our viewers kama kanisa tafadhali. Thank you so much for time. Kwa sababu ya wakati wetu, ningependa kuwakaribisha wageni wetu. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali umeshiriki pamoja nasi. Wale ambao wanatutazama, si ni Kenya Assemblies of God ama KAG, ama ukipenda ni ECC family. So kama wewe ni mgeni, mara yako ya kwanza hujaishiriki pamoja nasi na uko pamoja nasi, tungependa kukutambua. Tafadhali inua tu mkono mahali ulipo, nitakuona. Inua tu mkono, nashukuru kwa mkono huo pale nyuma. Asante. Tuwapigie makofi wageni wetu. Asante sana. Kwa hivyo mgeni wetu, ningependa kama unaweza, unaweza inua tu, unaweza simama uweze kupunga mkono kwa sababu ya watu wa Mungu tukuone, na itakuwa ya baraka. Kama unaweza, unaweza simama tu, simama tu watu wakuone kama unaweza. Asante, mpigie makofi mazuri dada yetu. Asante sana. Kwa hivyo ninakushukuru sana. Tuna makanisa mengi ambayo yako mahali hapa, lakini ukafanya chaguo bora ili kwamba uweze kushiriki pamoja nasi. Tunakukaribisha sana katika kanisa hili letu la Kenya Assemblies of God West ECC. Na kama kanisa, kama huna kanisa ama mahali ambapo unashiriki, unaweza fanya kanisa hili likuwe kanisa lako. So baada ya ibada, ndugu Munyori ako hapa, Cheche ako pale nyuma, dada angalia tu pale nyuma. Asante sana. Kwa hiyo baada ya ibada utamwona huyo ndugu atakuelekeza katika chumba cha wageni pale. Tutakutana pamoja na watumishi wa Mungu pale ili kwamba mtafanya introduction na kupia pia vile ambavyo kanisa letu linaongozwa na program zetu, na itakuwa ya baraka. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, tunaweza kutoa wakati huu kwa sababu ya wakati wa kumtolea Bwana kile kidogo ambacho Mungu ametubariki. Fedha zetu, fungu zetu za kumi, ushers wetu, tafadhali njooni hapa mtusaidie ili kwamba tuweze kumbariki Bwana na matoleo yetu, na itakuwa ya baraka kwa sababu Mungu ametulinda, amebariki kazi ya mikono yetu, amefundisha mikono yetu faida. Kwa hivyo ni vizuri tunapokuja katika nyumba ya Mungu tunakuja na kitu cha kuappreciate. Si kwamba hana, ako nayo, lakini tunapoonyesha moyo wa shukrani anafurahia katika maisha yetu. So ni wakati wa kutoa, na ninaomba tu media team mnaweza tuwekea our paybill number ni 247247, alafu account number ni 471361, na itakuwa ya baraka. Mnaweza tuwekee tu kwa hapo katika runinga zetu, na itakuwa ya baraka. So waimbaji karibu sana, alafu tuweze kumsifu Bwana Kwa wimbo mmoja, maana yeye ni mwaminifu. Karibu sana.
Omba utapewa, tafuta utapata, bisha utafunguliwa, asema Bwana. Yeye ni mwaminifu, ameshasema anafanya. Bisha, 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 bisha utafunguliwa. Omba utapewa, tafuta utapata, bisha utafunguliwa, asema Bwana. Yeye ni mwaminifu, ameshasema anafanya. Bisha, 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 bisha utafunguliwa. Yeye ni mwaminifu, ameshasema anafanya. Bisha, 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 bisha utafunguliwa. Yeye ni mwaminifu, ameshasema anafanya. Bisha, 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 bisha utafunguliwa. Bisha, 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 bisha ufunguliwe. Bisha, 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 usikate tamaa. Mungu ni mwaminifu, ameshasema anafanya. Bisha, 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 bisha utafunguliwa. Bisha, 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 bisha ufunguliwe. Bisha, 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 usikate tamaa. Mungu ni mwaminifu, ameshasema anafanya. Bisha, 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 bisha utafunguliwa. Bisha, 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 bisha ufunguliwe. Bisha, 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 usikate tamaa. Mungu ni mwaminifu, ameshasema anafanya. Bisha, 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 bisha utafunguliwa. Paulo na Sila pale gerezani, usiku wa manane waliomba na kusifu. Ghafla nchi ikatetemeka, gereza likatingika, minyororo ikakatika, milango ikafunguka. Paulo na Sila pale gerezani, usiku wa manane waliomba na kusifu. Ghafla nchi ikatetemeka, gereza likatingika, nyororo ikakatika, milango ikafunguka. Bisha, bisha, bisha,
Bisha, bisha, bisha, bisha,
bisha ufunguliwe. Bisha,
bisha, bisha, bisha, bisha, usikate tamaa.
usikate, Mungu ni mwaminifu,
Mungu ni mwaminifu,
ameshasema Bisha,
atatenda. Bisha, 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 bisha utafunguliwa.
Bisha, bisha, bisha,
Bisha, bisha, bisha, bisha, bisha ufunguliwe. Bisha, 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 usikate tamaa. Mungu ni mwaminifu, ameshasema anafanya. Bisha, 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 bisha utafunguliwa. Mungu ni mwaminifu, ameshasema anafanya. Bisha, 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 bisha utafunguliwa. Mungu ni Makofi mazuri ya waimbaji tafadhali. Asante sana. Wametutia moyo katika Matthew 7:7, na ni kweli, bisha na utafunguliwa, omba utapewa. Kwa hivyo hayo yote inataka tu imani kuiweka mbele, na hayo yote yanawezekana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ningependa kuchukua shukurani, nafasi hii kuwashukuru sana. Tumefika mahali hapo. Kwa wale wageni, mimi naitwa Nyongesa, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Kwa hivyo wapendwa, nisaidie tu tumkaribishe mtumishi wa Mungu kwa makofi mazuri ili kwamba aweze kutuendeleza. Wapi shangwe na vigelegele? Karibisha mama yetu anapokuja na mtumishi wa Mungu, kwa sababu ya mambo mingi tulio nayo, na mtabarikiwa. Asante sana baba, barikiwa sana, barikiwa sana.
Hallelujah. Praise God. Mmekuwa waje wiki nzima? Sisikii mkisema. Mmekuwa aje wiki nzima? Asante, tunashukuru Mungu kwa umbali huu. Amekuwa mwema kwetu, amekuwa mwaminifu na tunamshukuru Mungu kwa sababu ya hali zote. Ningeuliza tukaweza kusimama juu tunapojiandaa kulisikiliza neno la Bwana na ili tukaweza kubarikiwa jinsi Mungu amekusudia kuweza kutubariki siku ya leo. Ningependa tu fungue kinywa chako, ombea moyo wako, ombea neno la Bwana, ombea mtumishi wa Mungu. Tena ushukuru Mungu kwa sababu ya nchi yetu, ombea taifa letu. Mwambie Bwana akaweza kuzidi kutawala, neema yake ikazidi kuwa pamoja nasi katika taifa. Hata tunaponyeshewa mvua tukaweza kunyeshewa mvua ya baraka, maana Mungu wetu yeye ni mwaminifu. Fungua kinywa chako asubuhi ya leo, liadhimishe jina la Bwana unapoanza na kuombea moyo wako, ili ukaweza kuwa tayari kulisikiliza neno la Bwana, maana amejiandaa Mungu wetu kutubariki siku ya leo. Ameliandaa neno lake kwa ajili yetu. Hivyo sisi ni kufungua tu mioyo yetu na ili tukaweza kusikia yale ambayo anataka tukayasikie. Tunakushukuru Bwana, tunakuinua. Umekuwa mwema Bwana, umekuwa mwaminifu. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa neema yako. Tuombea mioyo yetu asubuhi hii ya leo Bwana, ya kwamba Bwana utaibariki, utaitenda mema asubuhi ya leo. Utafungua masikio yetu ya ndani na ya nje Bwana, na ili tukaweze kusikia yale ambayo umekusudia kutoka katika kiti chako cha enzi asubuhi ya leo Bwana. Ni asante maana una jambo nzuri katika maisha yetu ambalo ulimeandaa katika mioyo yetu asubuhi ya leo. Tunakushukuru kwa sababu ya ibada ambayo umetupatia, ambayo imekuwa ni ya baraka Bwana. Tunakushukuru asubuhi ya leo, maana kama sio wewe hatujui tungekuwa wapi. Asante kwa mnenaji wa asubuhi ya leo. Natangaza uweza wako na nguvu zako juu ya maisha yake. Endelea kumtenda mema Bwana, endelea kumwinulia kiwango, endelea Bwana kumwinua katika jina la Yesu. Tunaomba ukamtumie tu asubuhi ya leo Bwana kama chombo cha heshima. Asante kwa taifa letu asubuhi ya leo. Endelea kutawala taifa letu Bwana, tukiendelea kutangaza amani na neema yako ikaweze kujaa katika taifa letu, hata katika kaunti yetu ya Uasin Gishu na kaunti zingine zote katika taifa letu, katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru Bwana, maana wewe ni mwema. Pokea heshima na utukufu Mungu wetu. Ni asante maana tumekutolea zaka na fungu zetu za kumi Bwana. Tunazibarikisha kwako asubuhi ya leo, ukaweza kuzibariki Bwana na hata kuzitakasa, hata kwa kazi itakayonenda kuitenda Bwana, iwe ya baraka katika ufalme wako, katika jina la Yesu. Asante kwa kila mzee asubuhi ya leo, asante kwa kila mama asubuhi ya leo. Asante maana Bwana unatubebea mizigo yetu. Asante hata kwa vijana na watoto. Asante kwa maana Bwana siku ya leo umekusudia kututenda mema Bwana, katika jina la Yesu. Tunaomba ukaweze kutuosha na kututakasa, tufanye safi asubuhi hii ya leo, kule ambako Bwana tumekutenda dhambi, kule ambako Bwana tumeondoka kwenye njia zako. Asubuhi ya leo tunaomba msamaha.
Utusamehe Bwana na utuoshe kwa damu ya Yesu. Takasa mioyo yetu, takasa mawazo yetu, takasa fikira zetu asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Tunakuabudu Bwana na tunakupenda. Asante kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa maana wewe ni mwaminifu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu nyakati zote. Tunakuinua Bwana na tunakushukuru. Sehemu ya ibada ambayo imebakia Bwana, wacha iwe ya baraka siku hii ya leo. Wanaotutazama kwenye mitandao Bwana, tunawabariki asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Pokea heshima na utukufu, maana wewe ni Mungu, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru.
Amen.
Tumshangilie Bwana asubuhi ya leo, maana Mungu wetu ana nguvu na hata ana uweza.
Karibisha watu wawili watatu unapoketi katika jina la Bwana katika ibada yetu. Wanaotufuatilia pia kwenye mitandao, karibuni sana katika ibada yetu ya siku ya leo. We are happy having you around. Bwana akubariki sana kwa sababu ya kufanya maamuzi pia kuwa katika ibada mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Nafurahia kwamba jina langu lingali katika kitabu cha uzima na kwamba Kristo anatembea na mimi. Haleluya. Asubuhi ya leo nataka kuleta ujumbe kwetu kutoka katika kitabu cha Second Chronicles chapter number 20 verse number 1 to verse 21. Second Chronicles chapter 20 verse 1 to verse 21. Huenda sitasoma hiyo mistari yote, lakini kwa wakati wako mwenyewe unaweza kwenda na kusoma mistari hiyo. Hii ni hadithi ya Mfalme Jehoshaphat. Mfalme Jehoshaphat alifanyika mfalme wa Israeli at 25 years, akiwa na umri wa miaka 25. Na baada ya kufanyika mfalme, alichukua ufalme baada ya baba yake, after the father. Na baada ya kufanyika mfalme akatawala miaka 35. Kwa hivyo unaweza kujua ya kwamba aliondokea ufalme ama utawala akiwa na miaka 60. Na baba yake alikuwa ni mcha Mungu. The father was a godly king. Na Mfalme Jehoshaphat anajikuta katika wakati ambao ni mgumu. He finds himself in a difficult situation. Na ninajua ya kwamba hata wewe na mimi wakati mwingine tunajikuta katika hali ambayo ni ngumu, hali ambayo hatuelewi tutafanya nini. You don't understand exactly what you ought to do. Na nyakati kama hizo, katika verse 12, tutarudi hizo verse zenye nimeruka, lakini mstari wa 12 Biblia inasema hivi. Jehoshaphat ndiye anayezungumza maneno haya na anaomba mbele za Bwana, O our God, will you not judge them? For we have no power against this great multitude that is coming against us, nor do we know what to do. Hapo ndipo kichwa cha ujumbe wa asubuhi ya leo kinapatikana. Nor do we know what to do. Kiswahili kinasema ila hatujui la kufanya, but our eyes are upon you, lakini macho yetu yako kwako. Na kwa hivyo kichwa cha ujumbe wetu asubuhi ya leo ni kwamba what to do when you don't know what to do. Aha. Jambo la kufanya au mambo ya kufanya wakati haujui lile unastahili kufanya. We don't know what to do, but our eyes are on you. Hayo ndiyo maombi ya Mfalme Jehoshaphat. Na pengine nikupatie msingi wa ombi hilo. Katika wakati huu, katika sura hiyo ya 20, mataifa matatu yamekusanyika. Na mataifa haya matatu yamekusanyika na yanataka kumvamia. Tayari yamefunga safari. Ukisoma mstari wa kwanza na wa pili, tayari wamefunga safari kuja kuvamia taifa hili la Jehoshaphat. Katika mstari wa pili, Biblia inasema ya kwamba kukatokea watu, na hawa watu wakaja na wakamwambia Mfalme Jehoshaphat, a great multitude is coming against you from beyond the seas.
from Syria and they are in Hazazon Tamar. Anaambiwa kusanyiko kubwa limejipanga na tayari wanakuja ili wakuvamie. Na najua ninazungumza na mtu asubuhi ya leo ambaye pengine katika maisha kuna mambo ambaye yamemvamia, kuna matatizo ambaye yamemvamia, kuna magonjwa ambaye yamemvamia, kuna mambo tu ambaye pengine sijayataja, lakini wewe unaweza kuyataja ambayo yamekwisha kukuvamia. Haya mataifa si kwamba yalikuwa mataifa ambayo ni marafiki wao kwa wao, ni mataifa ambayo hata wao kwa wao si marafiki, lakini kwa sababu ya taifa hili la Jehoshaphat wanaungana, wanashikana ili waweze kumvamia. Praise the name of Jesus. Wakati mwingine hata maadui wanaweza kushikana, si kwamba kwa sababu wanapendana, lakini kwa sababu ya wewe mtu wa Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Wanashikana ili waweze kukuvamia sawa wewe kwanza. Wanapokumaliza ndio waweze kuendelea na uhasama wao. Jina la Bwana litukuzwe. Na kuna baadhi ya watu hapa ambao wanajua mimi napenda wrestling. Si kupigana, kuona. Kuona. Napenda sana kuona wrestling. Na kitu kimoja na wrestling, kuna wakati mwingine ambao watu wanawekwa kwa ring zaidi ya mtu mmoja. Na wale watu wakiwa kwenye ring ile ya wrestling, wakati mwingine huwa wanaungana against the strong one. Wamuondoe kwanza, na baada ya kumuondoa wanashikana wao kwa wao, sasa waanze kumenyana. Bwana Yesu asifiwe. And I have a very good example ya jamaa mmoja ambaye anaitwa Oba Femi katika wrestling. Huyo jamaa akiingia katika wrestling huwa watu tu wanaimba Oba, Oba, na yeye anaenda tu hivi. Na huyo jamaa ni very strong. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kushika watu wawili, wanaume wazima, wanaume tu wenye wamekula vizuri, ashike mmoja na mkono wa kushoto, ashike mwingine na mkono wa kulia, awainue juu, awapigishe chini. Bwana Yesu asifiwe. Huwa anashika mwanaume, anainua juu hivi. Mwanaume, alafu akanyuguta. Nimetumia hiyo lugha ndio itokee vizuri. Yaani anarusha mwanaume. Sasa huyu jamaa anaitwa Oba Femi, akiingia na wengine, huwa kwanza wale maadui zake wanashikana, wanasahau uhasama wao, wavamie kwanza huyu. Wakishamuondoa ndio sasa wakumbuke sisi pia ni maadui. This is what was happening katika wakati wa Jehoshaphat. Watu, mataifa matatu yanashikana ili kwanza yaweze kuvamia si Oba Femi. Waweze kuvamia Jehoshaphat, wamumalize, alafu ndio wakumbuke uhasama wao. Haleluya. Na Biblia inasema ya kwamba Jehoshaphat katika mstari wa 3 feared. Jehoshaphat akaingiwa na uoga. Mataifa matatu yamemvamia, mataifa matatu yenye nguvu yamemvamia. Biblia inasema ya kwamba in verse 3, Jehoshaphat feared and set himself to seek the Lord. Akajituma kuweza kutafuta uso wa Bwana and proclaimed a fast throughout all Judah. Akatangaza kila mtu aweze kufunga na kuomba, kila mtu aweze kukusanyika mbele za Bwana, kila mtu akaweze kutafuta uso wa Mungu. When difficult times come, brethren, we ought to pray. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema katika mstari wa 4, so Judah gathered together to ask help from the Lord. Juda wakakusanyika pamoja ili waweze kutafuta msaada kutoka kwa Mungu. Jehoshaphat mfalme wao alitambua hivi ya kwamba kama Mungu hatatusaidia sisi hatuna msaada mwingine. Kama Mungu asitakuwa upande wetu, hatuna uwezo wa kupigana na jeshi hili kubwa ambalo limetuvamia. If God is not on our side, then we cannot win this battle. Praise the name of Jesus. And the Bible says in verse number 4, from all the cities of Judah they came to seek the Lord. Kutoka katika miji yote ya Yuda wakaja kutafuta uso wa Bwana. When people have situations that cause them to fear, they tend to run to other people. Watu wanapokuwa na hali ambazo zinawaingiza uoga, wanakimbilia watu wengine. Na ninajua asubuhi ya leo ninazungumza na watu ambao kuna mambo ambayo yanaweza kuwa yanakuingiza uoga, mpaka pengine unaanza kujiuliza, je, Mungu angali ananikumbuka? Je, mimi ningali katika orodha ya watu wa Mungu? Does God still remember me? Praise the name of Jesus. I want to tell us this morning ya kwamba God has not forgotten us. Jambo lingine ambalo nataka kusema ni hili wapendwa, Mungu hajatupatia roho wa uoga. Na wakati wowote ambapo uoga unakuingia, natamani tu ujue ya kwamba shetani yuko vitani na wewe. It's because the enemy is fighting you. But remember, kumbuka ya kwamba Mungu angali katika enzi. Mungu angali katika kiti chake cha enzi. God does not operate using fear. Mungu hafanyi kazi yake akitumia uoga, and has set to himself to seek the Lord. Jehoshaphat akaamua sasa atamtafuta Bwana. God has not stopped being God. Hata wakati mambo ni magumu, Mungu hajaacha kuwa Mungu. Wakati mambo ni mazito, Mungu hajaacha kuwa Mungu. Wakati ambapo tumevamiwa, Mungu hajaacha kuwa Mungu. Praise the name of Jesus. Mungu angali ni yeye Alfa na Omega, na yeye bado ndiye mwenye nguvu zote. Katika ombi la Jehoshaphat anamwambia Mungu, si wewe ndiye mwenye nguvu zote? Jina la Bwana lisifiwe. And something else I want us to know this morning ni kwamba hali hii ya Jehoshaphat haikumstua Mungu. Yaani Mungu hakustukia tu ya kwamba mataifa yametokea. Mungu alikuwa anaona hata wakijipanga. Mungu alikuwa anaona hata wakizungumza. Mungu alikuwa anaona hata wakianza safari kuja. God was still seeing. And I want to tell us this morning ya kwamba Mungu hajatusahau. Praise the name of Jesus. Long before it happened, God knew it. Bwana Yesu asifiwe. Na asubuhi ya leo nataka kusema ya kwamba lile ambalo linakusumbua asubuhi ya leo, kabla halijafanyika, muda mrefu tu kabla halijafanyika, Mungu alijua na Mungu akaruhusu. Na Mungu ametengeneza kila kinachohitajika ili kukulinda. God has put in place everything that is necessary to make sure that you are safe. God has made sure that he has put in place everything that is needed to make sure that you are not destroyed. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu kimoja ambacho ninajua wapendwa ni hiki, ya kwamba shetani angependa uogope. Na kwa hivyo jambo la kufanya wakati hujui utafanya nini, jambo la kwanza ambalo Jehoshaphat alifanya is that he prayed. Ukisoma katika mstari wa kwanza mpaka wa 6, Jehoshaphat anaomba. Jehoshaphat is praying to God. He talked to God. He talked to his maker. He talked to the source of all strength. Alizungumza na chanzo cha nguvu zote. We are going to follow in Jehoshaphat's footsteps. Tutafuatilia katika mfano wa Jehoshaphat ya kwamba mambo yanapokuwa magumu, mambo yanapokuwa mazito, tunaweza kumgeukia Mungu na kumwomba yeye. Tunaweza kumgeukia Mungu na kumwambia matatizo yetu. Tunaweza kumgeukia Mungu na kumwambia yale yanayotusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Katika mstari wa 6 Jehoshaphat anasema hivi, O Lord our Father, oh, let me read it right. And said, O Lord God of our fathers, are you not God in heaven? Si wewe ndiye Mungu ukaae mbinguni? Na do you not rule over all the kingdoms? Na si wewe unatawala mafalme yote, mafalme ya mataifa yote? Na je, si ni katika mikono yako ndio kuna nguvu na mamlaka, that in your hand is there power, no power and might, so that no one is able to withstand you. Jehoshaphat is praying before the Lord. Anamwambia Mungu mambo kadhaa, ya kwamba wewe Mungu ni Mungu wa baba zetu, na kwamba wewe unatawala mataifa yote.
Na pia si hivyo tu, ya kwamba katika mikono yako wewe Mungu kuna uwezo na kuna mamlaka, na kwamba hakuna yeyote anayeweza kustahimili uwepo wako. And that is a prayer that we ought to imitate. Praise the name of Jesus. Hili ni ombi ambalo tunastahili kuliiga, kulitamani, kulifanya kila wakati. Wakati ambapo mambo ni magumu, mambo haya, kama kwa lugha ya leo, hayaendi. We can turn to God na kumwambia, wewe ni Mungu wa baba zetu, wewe ni Mungu wa Ibrahimu, wewe ni Mungu wa Isaka, wewe ni Mungu wa Yakobo. Nguvu na mamlaka zote ni zako. Wewe unatawala mataifa ya ulimwengu wote, na nguvu na mamlaka zi mikononi mwako. Hakuna hali inayoweza kusimama mbele zako. Praise the name of Jesus. In other words, utakuwa unamwambia Mungu, hata hii hali ambayo inanikabili haiwezi ikasimama mbele zako. Hii hali ambayo ninapitia si kitu machoni pako. This situation that I'm going through is nothing in your hands. Praise the name of Jesus. Na kisha mstari wa 7 anamwambia Mungu, si wewe ni Mungu wetu? Are you not our God who drove out the inhabitants? Anakumbuka vita ambavyo Mungu amempigania. Who drove out the inhabitants of this land before your people Israel. Uliwafukuza waliokuwa katika nchi hii kwa ajili ya watu wako Israeli. Praise the name of Jesus. Alafu anamwambia hivi, and gave it to your descendants, to the descendants of your friend forever. Na ukawapatia watoto wa rafiki yako Abraham milele. In other words, Jehoshaphat anamkumbusha Mungu mambo ambayo Mungu amemtendea katika nyakati zilizopita. You know, when we are in trouble, when things are not right, mambo yanapokuwa magumu, we should remember what God has done. Lakini mara nyingi tunapojikuta katika matatizo, kile ambacho shetani anafanya, anatusababisha kusahau yale yote ambayo Mungu ametufanyia na kuanza kuona hili lililo mbele yetu. And because of that, we even forget about the power of God. Tunajikuta hata tumesahau nguvu na uweza wa Mungu. Jina la Bwana lisifiwe. Katika mstari wa 9 Jehoshaphat anasema hivi, if disaster comes upon us, kama mabaya yakitujia, na kisha anapeana baadhi ya mabaya ambayo yanaweza kutukujia. Anaongea juu ya sword, judgment, pestilence, famine. We will stand before this temple in your presence. Ya kwamba kama mambo haya yote yanaweza kuja, sisi tutasimama katika hekalu hili mbele ya uwepo wako. Asubuhi ya leo nazungumza na mtu na natamani hili liwe ombi lako, ya kwamba hata katika hili ambalo ninapitia, nitasimama mbele ya uwepo wako, nitasimama katika hekalu lako mbele ya uwepo wako. I will stand in this temple before your presence. Praise the name of Jesus. And then anamalizia sehemu hiyo ya mstari wa 9, naenda haraka kidogo, and you will hear and save me. Hii ni imani kubwa sana ambayo Jehoshaphat ako nayo. Kumbuka situation ambayo anapitia, majeshi ya mataifa matatu yako njiani yanakuja. Na kisha anamwambia Mungu, hata kama nitavamiwa kwa upanga, hata kama nitavamiwa na tauni, hata kama nitavamiwa na hukumu, hata kama nitavamiwa na magonjwa, mimi nitakimbia katika hekalu lako, nitasimama mbele za hekalu lako, na wewe utanisikia na utaniokoa. Praise the name of Jesus. This should be our prayer, brethren, in Jesus' name. Ya kwamba mahali tuko, katika hali yoyote ambayo tunapitia, katika mambo yoyote ambayo yametukabili, tunaweza kumwambia Mungu, sitakimbilia mahali pengine popote, sitakimbilia kwa wanadamu, sitatafuta mataifa yatakaungana nami ili tupigane na adui huyu. Mimi nitakimbia kwako, na nitakapokimbia kwako nitakuzungumzia. I will tell you my needs, I will tell you my heartaches, I will tell you, nitakwambia matatizo yanayonikabili. And I know in verse number 9, kumalizia verse number 9 anasema hivi, na ninajua utanisikia na utaniokoa. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kuambia mtu mchana wa leo ya kwamba una Mungu anayesikia na anaokoa. You have a God that hears and answers.
Praise the name of Jesus. And this God is ready even this morning to hear somebody's prayer and to answer. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Unajua mambo, mara nyingi matatizo yanapotukabili tunajitia moyo na kusema ya kwamba a problem shared is halfway solved. But who do you share your problem with? Ni nani huyu ambaye unashiriki naye matatizo yako? Kwa sababu kuna wale ambao ukishiriki na wao, wao hawatayapeleka mbele za Mungu, wanayapeleka mbele za watu. Kuna wale ambao ukishiriki na wao hawatakusaidia katika mawazo, wanaanza kukuchekelea. I have come to tell us that there are friends we can share our problems with. They are there in this world and they will help us. But the best friend we can share our problems with, rafiki wa kipekee sana ambaye ni bora kuliko wote, tunayeweza kushiriki na yeye matatizo yetu, shida zetu, ni rafiki Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Jehoshaphat anasema we do not know what to do. Hatujui, katika mstari wa pili, hatujui hata tutafanya nini, hatujui. Lakini katika hali hiyo ya kukosa kujua atafanya nini, anamgeukia Mungu na anaomba mbele za Bwana, anamwambia Mungu matatizo yake. Praise the name of Jesus. Nimekuja kutuambia mchana wa leo, wakati hatujui la kufanya, we need to call on the name of the Lord. Jehoshaphat cried out to God. We are a people of prayer. Sisi ni watu wa maombi. Wakati ambapo tuna shida, tuna shida katika mahusiano yetu, tuna shida katika ndoa zetu, tuna shida katika kazi yetu, tuna shida katika afya yetu. We are a people of prayer. We can speak it to God. Tunaweza kuzungumza na Mungu. Na jambo la kupendeza sana wapendwa ni hili ya kwamba hauna haja, hauna lazima ya kupitia kwa mtu fulani ama kuenenda through somebody ili uweze kumwambia Mungu matatizo. The Bible tells us that we have been given the authority. We can approach God. Tunaweza kumwendea Mungu na kumwambia mahitaji yetu. Jina la Bwana lisifiwe. You present your situation to him. Una uwezo wa kubeba matatizo yako, ya kubeba hali zako, ya kubeba yale yanayokusumbua, ya kubeba jamii yako, ya kubeba mume wako na kumwakilisha mbele za Bwana. And present it before the Lord. Praise the name of Jesus. We serve a God that will hear and answer our prayer. Tunamtumikia Mungu ambaye atasikia na kuyajibu maombi yetu. Na kama Mungu akifanya declaration juu yako, hakuna silaha inayotengezwa kinyume na wewe inaweza kufaulu. Yeye ni Mungu mwenye nguvu, yeye ni Mungu mwenye uwezo, yeye ni Mungu aliye pamoja na sisi. We can go to God and cry to him and explain ourselves to him. And prayer is our weapon. Maombi ndiyo silaha yetu. Bwana Yesu asifiwe. And let me say it this way. Tunapoenenda mbele za Mungu, hatuenendi kama wageni. We don't go to God as strangers. Tunamwendea kama wana. We go to him as sons. He knows us. He loves us. He did not bring you this far to abandon you. Mungu anakujua, Mungu anakupenda, Mungu anakushughulikia na hawezi kuwa amekuleta umbali huu wote akuache uangamie. Praise the name of Jesus. Every prayer God has heard it. Kila ombi ambalo tunafanya Mungu amelisikia. And the Bible has told us, Jehoshaphat testified and said, you will hear and answer. Bwana Yesu asifiwe. Na niko hapa asubuhi ya leo kukuambia hivi, pengine kuna ombi ambalo umelifanya mbele za Bwana, Mungu amekusikia. Haleluya. Nataka kusema hivi pia ya kwamba ombi hilo Mungu amelisikia na amelijibu.
Sasa tunangoja tu madhihirisho ya majibu ya maombi yetu. Praise the name of Jesus. Na wakati yatatokea, tutaweza kuyazungumzia majibu hayo ya maombi na kusema, this is an answered prayer. We can even speak to it and say, you are an answered prayer because my God heard me and he answered me. Praise the name of Jesus. It doesn't matter the hell that you have gone through. Haijalishi umepitia hali gani, haijalishi umepitia mazito gani, Mungu yuko tayari kukusikia na kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ninasema Mungu yuko tayari kukusikia na kutenda? Kwa sababu Mungu angali Mungu. Mungu angali ndiye anayetengeneza njia mahali hakuna njia. Mungu ndiye anayetubebea mizigo yetu. Yeye angali ndiye Almighty, the Almighty God. God still answers prayers today. He is still our God. He is still the miracle worker. He is still the prayer answering God. He is the healing God. He is the victorious God. Praise the name of Jesus. Na kama huyu ndiye Mungu tunayeamini, basi hicho ambacho unahitaji kutoka kwake ana uwezo wa kulitenda. Ana uwezo wa kukitenda. Whatever we go through, we walk to God, we talk to God about it. Lolote hilo ambalo tunalipitia, tuzungumze na Mungu, tumwambie Mungu. Let God be the first to hear it before people hear about it. Hallelujah. Mungu awe ndio wa kwanza kusikia kabla watu hawajasikia. But the most tempting thing to us as human beings ni kwamba tunataka kwanza tuambie watu, alafu tukija kanisani tuambiwe sasa ni wakati wa kuomba, tumwambie Mungu matatizo yetu, ndio tunakumbuka, oh, even this one I can take it to God. But my prayer for us today ni kwamba tuweze kumwambia Mungu mahitaji yetu, tuweze kumwambia Mungu mambo yanatusumbua. Jehoshaphat alipovamiwa na akaambiwa sasa wako hapa, wamefika, wamekaribia sana, alimgeukia Mungu. Praise the name of Jesus. Verse number 14 and 15, the Bible says, then the Spirit of the Lord came upon Jahaziel, the son of Zechariah, the son of Benaiah, the son of Jeiel, the son of Mattaniah, a Levite of the sons of Asaph, in the midst of the assembly. Verse number 15 ndio ya muhimu sana. And he said, listen, all you Judah and you inhabitants of Jerusalem, and you King Jehoshaphat, thus says the Lord. Hivi ndivyo anavyosema Bwana. Jambo la kwanza anamwambia, do not be afraid nor be dismayed. Usiogope, usifadhaike, because of this great multitude, for the battle is not yours but of God. Anawaambia, sikiliza ewe wakaaji wa Juda, sikilizeni ninyi mnaokaa Jerusalem, sikiliza hata wewe mfalme. Remember in verse number 2, Biblia ilituambia ya kwamba Jehoshaphat akaogopa sana. Sasa katika mstari wa 15, mtumishi wa Mungu anatumwa, anamwambia hivi ndivyo asema Bwana wa majeshi, wewe Jerusalem, ninyi wakazi wa Juda, hata na wewe mfalme Jehoshaphat, usiogope. Na anamwambia asiogope kwa nini? Because the battle is not yours but the Lord's. This morning, the thing I've come to tell us today is that when you do not know what to do, remember that the battle is not yours, but it is the Lord's. Kumbuka ya kwamba vita si vyako, bali vita ni vya Bwana. Na kwa sababu hiyo usiogope, usifadhaike, usitishike. When you don't know what to do, just remember that the battle is not yours. The battle is of the Lord. God has not forgotten you. God is taking over the battle. Stop worrying. Stop being frustrated. The battle is not yours. Praise the name of Jesus. Verse number 17 anasema hivi, you will not need to fight in this battle. Hautahitaji kupigana katika vita hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hautahitaji kupigana katika vita hivi. Na kwa hivyo ni kama anamwambia do not be stressed, usikuwe na stress. Hii vita si yako wewe, hata hauhitaji kupigana. Mungu ndiye mwenye vita hivi. Mchana wa leo nimekuja kuambia mtu ya katika hilo ambalo unapitia, I've come to tell you, you will not need to fight. Nimekuja kuambia mtu ya kwamba vita hivi si vyako, vita ni vya Bwana. I've come to tell somebody, behave like God is working it out. Fanya ni kana kwamba Mungu anatenda, like God has fought it for you. God is got you covered. It's God's battle. Mungu amekufunika. Vita hivi ni vyake. Vita hivi si vyako. Vita hivi ni vyake. Praise the name of Jesus. Verse number 17 inasema hivi. Verse number 17, very interesting. You will not need to fight in this battle. Alafu anamwambia position yourself, stand still and see the salvation of the Lord. Maneno haya yalizungumziwa pia wana wa Israeli walipokuwa jangwani wakitoka Misri, na Mungu akawaambia simameni tu, msiogope, nanyi mtauona wokovu wa Bwana. Katika kisa hiki Jehoshaphat anaambiwa you will not need to fight in this battle. Position yourself. Wana wa Israeli pale mwanzo waliambiwa stand still. Jehoshaphat anaambiwa position yourself, stand still and see the salvation of the Lord who is with you. Underline those words, ambaye yuko pamoja na wewe, O Judah and Jerusalem. Do not fear or be dismayed. Tomorrow go out against them, for the Lord is with you. Verse number 17 inarudia maneno haya mara mbili ya kwamba Bwana yuko pamoja na wewe. The Lord is with you. And he tells the king, do not be afraid. Anaambia watu wa Jerusalem, do not be afraid. Anawaambia watu wa Juda, do not be afraid. Anakuambia asubuhi ya leo, do not be afraid. Na sababu ambayo inamfanya kuambia wasiogope, anairudia mara mbili, ili kama ulimiss mara ya kwanza, usimiss mara ya pili, ya kwamba Bwana yuko pamoja na wewe. Praise the name of Jesus. Natamani uangalie jirani yako umwambie Bwana yuko pamoja na wewe. Na kwa hivyo hastahili kuogopa, hastahili kuwa na wasiwasi, hastahili kuyumbayumba, kwa sababu Bwana yuko pamoja na yeye. The Bible says in verse number 17, the one we've read, position yourself, stand still and see the salvation of the Lord. Aha, Bwana Yesu asifiwe. Tunastahili tu kusimama wima, tunastahili kukosa kuwa na uoga. Nilikuambia wakati ambapo unaingiwa na uoga, unapoingiwa na wasiwasi, then the devil is having an upper hand. Shetani ni kana kwamba yuko katika kushinda katika vita hivyo, lakini wakati ambapo unakumbuka ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, si kwamba mambo yamekuwa mazuri, uoga unakuisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini hatutaogopa? Because God is with us. Oh, that looks like we are so many. I'm saying I will not be afraid because God is with me. Sitaogopa kwa sababu Mungu yuko pamoja na mimi. Sitaogopa kwa sababu Mungu anatembea na mimi. Sitaogopa kwa sababu Mungu anaishi ndani yangu. Sitaogopa kwa sababu Mungu ananiambia ya kwamba yeye yuko pamoja nami. Sitaogopa kwa sababu yeye anazungumza na mimi. Bwana Yesu asifiwe. The Lord is with you. Position yourself, stand still, see the salvation of the Lord. And twice he has told us that the Lord is with us. Hii ni kusema ya kwamba Bwana hatatuachilia mbali. Bwana hatatutupilia mbali. He doesn't leave you. He doesn't abandon you. I am with you always. Wherever you go, God is there with you.
Mahali popote unapoenenda, Mungu yuko pale pamoja na wewe. Na kwa hivyo jambo la kwanza tumesema ya kwamba unapoingia katika hali usiyojua utafanya nini, talk to God. Bwana Yesu asifiwe. Zungumza na Mungu, mwambie Mungu, let him be the first to know about it. And then jambo la pili, kumbuka ya kwamba vita si vyako. Vita hivi si vyako, vita ni vya Mungu. Kumbuka ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Jambo la tatu, worship God. Worship God. We are not a people that will wait until we see the answer to our prayer and then we worship God. Sisi watu ambao tutangoja mpaka tuone majibu ya maombi yetu ili tuanze kumwabudu Mungu, ili tuanze kumshukuru Mungu, ili kuanza kumtukuza Mungu. Our God is good enough for us to give him praise ahead of time. Mungu wetu ni mzuri sana kiasi ya kwamba tunaweza kumpatia shukrani hata kabla hajatenda. Tunaweza kumtolea hata dhabihu hata kabla hajatenda. Tunaweza kumshukuru hata kabla hajatenda. Tunaweza kumwabudu hata kabla hajatenda. Bwana Yesu asifiwe. You don't wait what the future may be. Thank God ahead of time. Mshukuru Bwana kwa sababu ya yale ambayo yanakusumbua, yale ambayo yanakutatiza, yale ambayo yamekutia wasiwasi. Aha, mtukuze Bwana. That we can thank God even if we are facing situations that don't look favorable. Kwa nini tunaweza kumtukuza Bwana? Kwa sababu rekodi yake ni nzuri. Rekodi ya Mungu ni nzuri. If we look at the past history, then we are assured that the God that we serve will do it for us. Tukiangalia mambo ambayo ametutendea, tunaweza kumtukuza. Tukiangalia yale ambayo amefanya, we can thank him. Tukiangalia maombi ambayo ametujibu, tunaweza kumtukuza hata kama hajajibu hii ya saa hii yenye unaomba. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia ushindi ambao ametupatia, tunaweza kumshukuru hata kama hii sasa bado hatujaona ushindi wenyewe. I don't have to wait to see what he's going to do. I will go ahead and give him praise ahead of time. Ninaweza kumshukuru hata kabla hajatenda. Ninaweza kumshukuru hata kama hajanifanyia bado, hata kama sijaona majibu, hata kama jibu la maombi ambayo nimekuwa nikiomba halijaonekana bado, I can still praise God. Bwana Yesu asifiwe. Ningali ninaweza kumtukuza Bwana. Is there somebody in the house who is able to give praise to God even before the answer comes? Kuna mtu anaweza kumsifu Bwana hata kabla jibu halijakuja. Mtu ambaye anaweza kumsifu Mungu, mtu ambaye anaweza kuyainua mikono yake juu na kumpatia Mungu shukrani kabla Mungu hajatenda. Do I have somebody like that in the house? Jehoshaphat, maandiko yanasema akaappoint waimbaji kumtukuza Bwana, to worship God. Remember the situation is ya kwamba mataifa matatu yanakuja na yanakuja kumvamia Jehoshaphat. Wameungana kukuja kumumaliza. Jambo la kwanza ambalo Jehoshaphat anafanya, anamwambia Bwana, anaenenda mbele za Bwana na kumwambia. Jambo la pili, Mungu anamtumia nabii na anamwambia, kumbuka vita si yako. Kumbuka wewe haustahili hata kuogopa kwa sababu vita hivi si vyako. Na jambo lingine namwambia, Mungu yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Then Jehoshaphat, jambo la tatu, jambo ambalo Jehoshaphat anafanya, anaanza kutafuta waimbaji, waimbaji, waimbaji na kuambia sasa nataka tumwabudu Bwana. Jeshi linakuja, lakini yeye anatafuta waimbaji, anatafuta worshipers, anawaambia tumwabudu Bwana. When you don't know what to do, you can worship God. Wakati haujui utafanya nini, unaweza kuanza kumwabudu Bwana. Let's give him some praise. Let us magnify his name. Let us give him thanks. Let us worship the Lord. We are not scared. We are not afraid. We will bless the Lord at all times. Praise the name of Jesus.
Na unajua tunapomwabudu Bwana tunamwambia asante kwa sababu ya miujiza ambayo umefanya, asante kwa sababu ya uponyaji ambao ulitupatia. Tunajua liko jeshi hapa linakuja, lakini mambo ambayo umetufanyia huko nyuma ni sababu tosha ya sisi kukushukuru, ni sababu tosha ya sisi kukuaminia hata hili lililo mbele. Jina la Bwana litukuzwe. Katika mstari wa 20, in verse number 20, so they rose early in the morning and went out into the wilderness of Tekoa. And as they went out, Jehoshaphat stood and said, "Hear me, O Judah, and you inhabitants of Jerusalem. Believe in the Lord your God, and you shall be established. Believe in his prophets, and you shall prosper." Anawaambia, sikilizeni enyi Jerusalemu, sikilizeni ninyi wakazi wa Yuda, mwaminini Bwana Mungu nanyi mtafaulu. Mwaminini Bwana Mungu and you will be established. Number 4, believe in the Lord your God. Believe that he is already doing it for you. Believe that he is already fighting your battles. Believe that the miracle that you are looking for, he has already supplied. Believe that your God is able to supply all your needs according to your riches in glory. Bwana Yesu asifiwe. Mwamini Mungu kwa moyo wako wote. Mwamini ya kwamba destiny yako tayari imewekwa. Mwamini ya kwamba assignment ambaye amekupa tayari anaitenda. Mwamini manabii zake, nanyi mtafaulu. Believe God and it's already worked. Mwamini Mungu na tayari anakutendea. Bwana Yesu asifiwe. Hadithi hii ya Jehoshaphat inanifanya kumwamini Mungu zaidi. Wakati ambapo watu hawa ambao Jehoshaphat amechagua waweze kuongoza, niseme katika hii vita, lakini hawaongozi na silaha za vita, wanaongoza na instruments za kumwabudu Mungu. Wakati ambapo wanafanya kazi yao, wakati ambapo wanamwabudu Mungu, wakati ambapo wanasifu jina la Bwana, Biblia inasema ya kwamba mataifa haya matatu wakageukiana mmoja kwa mwingine, wakauana wote mpaka wakaisha. Wapendwa, nimekuja kusema kwetu hivi, wakati ambapo tunaanza kumwabudu Mungu, Mungu anaanza kupigana vita vyetu. Wakati ambapo tunalitukuza jina la Bwana, Mungu anachukua usukani. Adui zetu wanaanza kumenyana wenyewe. Kama kuna yale magonjwa yaliyokuwepo yanaanza kuondoka bila wewe kujua. Kama kuna watu walikuwa wanakuvamia, wanaanza kushambuliana wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu Mungu yuko upande wako. Na unapomsifu Bwana anachukua usukani wa vita vyako. Bwana Yesu asifiwe. Jehoshaphat badala ya kuchagua wanajeshi ambao walikuwa ni wenye nguvu sana, wenye umakini mkubwa, wenye experience nyingi, he chose to look for people that can worship God. Mchana wa leo nataka kuomba ya kwamba katika kanisa letu kuwe na watu watakaokuwa wanatusaidia katika kuabudu, not in our Sunday services but even in our homes. Kuwe na watu ambao wanaweza kumwabudu Mungu hata nyumbani, kuwe na watu wanaoweza kumwabudu Mungu hata kazini, wanaweza kumsifu Mungu hata wanapotembea, wanaweza kumsifu Mungu wakati jeshi limewavamia, wanaweza kumwabudu Mungu wakati ambapo circumstances zina dictate ya kwamba achukue silaha na aende vitani. Badala ya kuchukua silaha na kwenda kumvamia aliyekuvamia, unaanza kumwabudu Mungu. Na Biblia inasema ya kwamba wale maadui wakaingiliana, wakauana. When the battle was all over, all the enemies were dead. Praise the name of Jesus. Praise the name of the Lord. Jambo ninalomalizia nalo ni hili wapendwa, ya kwamba watu hawa, Jehoshaphat mfalme alipoambiwa jeshi linakuja, na ni kweli jeshi lilikuwa linakuja, na si la taifa moja, si la mataifa mawili, la mataifa matatu, aliingiwa na uoga sana. Lakini kile ambacho kilimtia uoga sana, yeye hakuhandle hata kidogo. He did not handle it. God handled it for him. Mungu ndiye aliyempigania.
Na mchana wa leo nimekuja kutuambia sisi zote ya kwamba hilo ambalo linatutia wasiwasi, hilo ambalo linatughadhabisha, hilo ambalo linatutia uoga, hilo ambalo limetutisha sana, we can hand it over to God. We can tell God about it. We can pray over it and leave it in the hands of God. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya kuipeana katika mikono ya Bwana, we must understand, lazima tuelewe na kujua ya kwamba sasa vita si vyangu kwa sababu nimekwisha kuvipeana. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kupeana vita vyetu kwa Bwana, we need not to be afraid. Hatustahili kuogopa, hatustahili kuwa na wasiwasi, hatustahili kughadhabika tena, kwa sababu Mungu amechukua usukani. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya kupeana vita vyetu kwa Mungu, baada ya kupeana matatizo yetu kwa Mungu, baada ya kuwapeana watoto wetu kwa Mungu, baada ya kuwapeana waume zetu, wake zetu mbele za Bwana, we can now turn and start worshiping God. Tunaweza kugeuka na kuanza kumwabudu Mungu. Ndiyo hali yetu ingali inaonekana kana kwamba ingalipo, but we can worship God in that kind of a situation. Tungali tunaweza kumwabudu Mungu. And the Bible says that the enemies, wale maadui, wakageukiana wenyewe kwa wenyewe, wakageukiana wenyewe kwa wenyewe. Na watu hawa walipoenenda kuangalia kambi ya maadui, Biblia inasema ya kwamba walikuta wote wamekufa. Sijui wa mwisho alikufaje, sijui wa mwisho alikufaje, sababu kama kuna mwenye aliua the second last ni huyu wa mwisho. Yeye naye sijui ndiye alijiua ama kuliendaje, lakini Biblia inasema ya kwamba wote walikufa. I'm saying Mungu atafanya mambo ya kutushangaza wakati ambapo hatujui tutafanya nini katika hali zetu, lakini tunamwambia yeye. Wakati hatujui tutafanya nini katika hali zetu, lakini tunamwaminia ya kwamba vita si vyetu bali vita ni vyake. Wakati hatujui tutafanya nini, lakini tunamwabudu yeye. Wakati hatujui tutafanya nini, but we do not be afraid. We don't get afraid, but we trust in him. We believe in him. We trust in the God that answers all our prayers. Mchana wa leo nataka tusimame juu katika miguu yetu tunapofanya maombi katika kumalizia mahubiri ya siku ya leo. Mahali ulipo unaweza kusimama katika jina la Bwana ili tukaweze kufanya maombi haya ya kwamba kuna nyakati ambazo zitatujia wewe pamoja nami, hatujui tufanye nini. Wakati ambapo utakuja wewe hujui utafanya nini, mambo yatakuwa ni magumu. Yawezekana sijaguza kile ambacho kinakuguza wewe, lakini wewe unajua hali yako ambayo wakati mwingine unafikia na hujui utafanya nini. Leo maandiko yanatuambia ya kwamba tunaweza kumwelezea Mungu hali hiyo yetu, tunaweza kumwaminia Mungu hali hiyo yetu, tunaweza kuikabidhi katika mikono ya Mungu, na badala ya kuwa na wasiwasi, badala ya kuogopa, tunaweza kuanza kumwabudu Bwana, tunaweza kumwendea Mungu, tunaweza kumwambia yeye anaweza, yeye anatosha. Tunapokumbuka yale aliyotutendea, we are able to praise him for what is coming. Nataka ufungue kinywa chako sasa, mwambie Bwana ya kwamba kwa muda mrefu pengine hukuamini yale ambaye anaweza kukufanyia. Kwa muda mrefu kuna mambo ambaye yamekusumbua, lakini leo amezungumza nasi, leo amezungumza na moyo wako ya kwamba tunaweza kumwambia yeye matatizo yetu, tunaweza kumwambia yale yanayotusumbua, tunaweza kumwambia yale ambayo yamekuwa kero katika maisha yetu, na yeye anaweza kutupigania. Maandiko yametuambia ya kwamba vita hivi si vyetu. Jehoshaphat akatumiwa mtumishi wa Mungu akamwambia vita si vyako. Leo nimekuja kukuambia vita si vyako. Unaweza kupeana vita hivyo katika mikono ya Bwana. Speak to God this morning. Speak to God this afternoon. Nena na Bwana dhuhuri ya leo. Peana vita vyako mbele zake. Peana matatizo yako mbele zake. Peana ndoa yako mbele zake. Peana mke wako mbele zake. Peana mume wako mbele zake. Peana watoto wako mbele zake. Peana kazi ya mikono yako mbele zake. Yeye anatuwezea. And when we give it unto him, we can worship him. We can worship him pasipo mizigo. Unajua wakati mwingine mizigo ambayo tunabeba ndiyo inayotuzuia kumwabudu Bwana. Mizigo ambayo tunabeba inatuzuia kumwabudu Bwana katika roho na kweli. Mchana wa leo tunaweza Mizigo yetu kwa Bwana. Mchana wa leo tunaweza kupeana matatizo yetu kwa Bwana and worship the Lord and worship the Lord and worship the Lord. Say something to God this afternoon. Mwambie Bwana jambo adhuhuri ya leo katika jina la Yesu. Father God, I thank you. Ninakushukuru Bwana kwa neno lako. Asante Bwana kwa sababu ya mchana wa leo. Umezungumza na maisha yetu, umezungumza na mioyo yetu, umezungumza na nafsi zetu Bwana, ya kwamba katika maisha kuna nyakati hatujui tuelekee wapi, kuna nyakati hatujui tufanye nini, lakini nyakati hizo Bwana umetuambia tukimbie kwako, tukuambie matatizo yetu, tukuambie mahitaji yetu, na neno lako limesema ya kwamba wewe unasikia na hata unatenda. Wewe unasikia na hata unatenda. Wapendwa hawa Bwana wamelisikia neno lako, na jioni, mchana wa leo tunataka kutangaza ya kwamba kama kuna jambo ambalo limekuwa tishio katika maisha yao, asubuhi ya leo tunalikabidhi mikononi mwako. We bring it to your hands, O Lord. We bring it to your presence, my God. We run into the temple of God, and there, Lord, we give everything to you. Tunakimbia katika hekalu lako. Tunakuamini Bwana ya kwamba utatutendea. Tunakuamini Bwana ya kwamba utazungumza nasi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Uko hapo miongoni mwetu na pengine kuna jambo ambalo ungependa tuweze kuomba pamoja. Unaweza kuinua mkono wako mahali ulipo na tutaomba pamoja katika jina la Bwana. Mahali popote ulipo una jambo ambalo ungependa tuombe na wewe, unaweza kuinua mkono wako tu mahali popote ulipo ili tuweze kufanya maombi haya pamoja. Na kama unaweza tu pia unaweza kuja hapa mbele ili tuweze kufanya maombi haya kwa pamoja katika jina la Bwana. Kama unaweza tu njoo hapa mbele. Nasikia roho yangu inanihimiza ya kwamba kuna watu wanaohitaji maombi katika nyumba ya Mungu asubuhi ya leo. Kuna mambo ambayo yamewatia wasiwasi, kuna mambo yaliyowatia uoga katika jina la Yesu. Kuna jeshi ambalo linamkodolea macho. Unapotazama unaona kana kwamba ni jeshi kubwa, na wewe uko kama Jehoshaphat, moyo wako unakuambia sijui nitafanya nini. Bwana yuko mahali hapa siku ya leo ili akaweze kuchukua vita hivyo. Neno la Mungu limetuambia ya kwamba vita hivi si vyetu, vita hivi si vyako. Bwana anaweza kukupigania mchana wa leo katika jina la Yesu. Baba yangu, ninawaleta watu hawa mikononi mwako, ninawakabidhi mbele zako e Mungu. Bwana, nimewaambia neno lako jinsi lilivyo katika hadithi ya Jehoshaphat, ya kwamba alipovamiwa na akapata habari ya kwamba amevamiwa, jambo alilolifanya ni kwamba alikimbia uweponi mwako, alikimbia mbele zako Bwana, na akakwambia ya kwamba wewe ndiye Mungu unayetawala mataifa yote, wewe ndiye Mungu unayetawala hali zote. Na akasema hivi ya kwamba hata akivamiwa kwa upanga, kwa njaa, kwa magonjwa, kwa dhiki, yote atakimbia katika nyumba yako. Wapendwa hawa wamekimbia katika nyumba yako Bwana. Mimi sielewi ni nini kinachowaogopesha, sijui ni jeshi gani ambalo limewavamia, lakini wewe ukiwa mbinguni, wewe uonaye sehemu zote, unajua yanawatisha mchana wa leo. Tunaibeba Bwana na kuleta kwako. Jehoshaphat akasema atayaleta yote hekaluni mwako. Wapendwa hawa wameyaleta yote kwako mchana wa leo katika jina la Bwana. Ninatangaza ya kwamba Bwana unawaweka huru sasa, unachukua vita vyao sasa, unawapigania sasa katika jina la Bwana. Yawezekana Bwana mambo yanayowakabili ni mazito. Neno lako linasema ni jambo gani lililo gumu kwa Mungu? And therefore this afternoon, Lord, we trust that there is nothing that is impossible with you. Tunawatangazia baraka zako, tunawatangazia muujiza wako, ninawatangazia muujiza wako Bwana. Hitaji la moyo wao wakalipokee sasa katika jina la Yesu. Pokeeni miujiza yenu, pokeeni miujiza yenu, pokeeni mahitaji ya mioyo yenu katika jina la Bwana. Receive the miracle that you've been looking for. Receive the answer.
To your prayer now in the mighty name of Jesus. Baba, pamoja na hayo kuna mavuno ya kwanza ambayo yameletwa katika nyumba yako, ninayabariki sasa katika jina la Bwana. Asante kwa sababu ya matendo yako makubwa. Shamba hili tunalibariki katika jina la Yesu. Endelea kuwa pamoja nasi Bwana, tuhudumie wapendwa hawa wanapoenda kuketi Bwana, naomba ya kwamba ukaendelea kuwahudumia, endelea kuwatendea katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wabariki sana asubuhi ya leo. Ninaamini ya kwamba Mungu alitaka tuyasikie hayo siku ya leo katika ibada yetu ya leo.